Na vyama vya siasa vimejulishwa. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumeshuhudia kampeni ndani, wagombea kwa wagombea wamesimama katika ngazi zote, manake mgombea wa wenyekiti serikali za mitaa walikuwa wengi, wajumbe wale watano ambao viti maalum wawili na kwa ujumla watatu. Lakini tumeshuhudia wagombea kwa upande wa wenyekiti wa kijiji na wajumbe wale 25 wa serikali ya kijiji na wenye viti wa vitongoji vyote 63,300. Chama cha Mapinduzi kimepitisha haya yote na watu wameingia kwenye kura za maoni kwenye mitaa yao, wamemaliza kazi kwenye mitaa yao, wameenda kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kwenye tawi, wametoka hapo wamejadiliwa, wameenda kwenye kata kwenye kamati ya siasa wamejadiliwa, wakaelekea kwenye kamati ya siasa ya wilaya na mapendekezo ya halmashauri kuu ya wilaya, majina yakarudisha. Lakini vyama vingine vya upinzani nyewe pia mmeshuhudia maeneo mengi nchini hawakufanya hivyo kura za maoni, wamekuwa wameokota okota wagombea hata maeneo jirani hapo wameokota okota wagombea, lakini mwisho wa siku tukapata tathmini kwamba wagombea kadhaa wamesimamishwa. Kwa mfano Chama cha Mapinduzi kimesimamisha mitaa yote 4600. Na wakati huo vyama vya upinzani vimefanikiwa kusimamisha mitaa 609 tu. Yaani katika mitaa 6609 wamesimamisha 609 tu. Lakini ukienda kwa upande wa serikali ya vijiji, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea wote 12,300. Lakini upande wa upinzani wamesimamisha takribani wagombea 7,200. Lakini ukienda kwenye vitongoji huko vijiji, vitongoji 63,000 Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wote nchi nzima. Lakini vyama vya upinzani kwa ujumla wao wamesimamisha wagombea 40,000 tu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mantiki hiyo tu kwanza unagundua asilimia zaidi ya chini ya 50 vyama vya upinzani havikusimamisha. Kwa hiyo kwanza walikuwa wameshapigwa bao kuanzia hapo. Lakini pia tumeona kwenye kampeni CCM imefanya kampeni nchi nzima. Katibu mkuu amependekeza majina ya wafanya kampeni nchi nzima. Lakini wale wenzetu tumeona wamelai kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa, Arusha na mkoa wa Mara. Mikoa kama minne tu, mitano na mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo leo tunapomshuhudia aliyekuwa waziri mkuu anatoka na kusema uchaguzi haukufuata, sijui, unamshangaa sana. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye, lakini mimi nasema hivi, kuna baadhi ya waandishi wa habari, mawakala, mimi nasema mawakala ambao wanatumika vibaya, wameenda kumrobu mzee Warioba. Wameenda kumrobu kupitia mawakala wa nje, wamempa sijui vijisenti kidogo, wamemrobu kwa mbinu yoyote, wamempelekea vimemo. Yaani waziri aliyekuwa waziri mkuu na makamu wa rais anapewa kimemo kwa ajili ya kwenda kuongea na waandishi wa habari. Ni aibu sana katika taifa. Yaani umekuwa waziri mkuu, alafu wakala mmoja wa chombo kimoja cha habari anakurobu mtoto mdogo ambaye hata miaka 40 hajafika, anakudanganya, anakuandikia kimemo, anakuandikia tamko na wewe unaenda kulisoma kwa waandishi wa habari. Amesema uchaguzi wetu huu na figisu figisu. Hivi kweli nilitegemea waziri mkuu mstaafu na makamu wa rais angesifia uchaguzi huu, kwa sababu uchaguzi umefuata michakato yani yote. Viongozi wa TAMISEMI wameonyesha ukomavu mkubwa sana kuendesha uchaguzi na uchaguzi umefanyika vizuri. Lakini vile vile mmemsikia, nimemshangaa sana Jaji Warioba anakuja kuzungumzia jeshi letu la polisi. Hivi kweli Jaji Warioba anajua vituo vya vituo vyote? Let's say kila kata walau kila mtaa labda ina vituo let's say vitatu vine. Manake ukizungumza nchi nzima una vituo karibu 120,000. Jeshi letu la polisi kuna polisi 120,000. Maana kuna sehemu nyingine zimeangaliwa na mgambo. Jeshi la polisi kazi yake ilikuwa ni kukaa nje na kuangalia swala la ulinzi na usalama basi. Sasa unapolituhumu leo jeshi letu la polisi eti linahusika kwenye siasa, mimi namshangaa sana. Lakini akachomekea kidogo akawasifia, sawa jeshi letu la wananchi sio mbaya, nampongeza kwa hilo. Lakini mwambie Jaji Warioba, hivi akumbuki kwamba wao na mzee wetu marehemu baba wa taifa, Mungu amrehemu, ndio ambao walishirikisha jeshi na mambo ya siasa. Akumbuki walikuwa wanatoka wakina mzee wetu Captain Chiligati, wakina Jaka Mwambi, wakina mzee nani huyu aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, hao wote, mzee Kinana, Hao wote walikuwa wanatoka jeshini ndio wanaenda kukamata nafasi za kisiasa. Kwa hiyo leo anapozungumza oh, jeshi sijui kuhusika kwenye siasa, hakuna. Kipindi hicho kwa nini hajakemea? Kwa hiyo mimi mnasema mzee wetu Jaji Sinde Warioba lazima aone aibu. Lakini chaguzi ngapi zimefanyika hapa Tanzania? Mbona Jaji Warioba tukumuona mwaka 2019 akinyanyua kinywa chake? Mbona Jaji Warioba mwaka 2020 tuliona hakunyanyua kinywa chake? Tena mwaka 2019 uchaguzi haukufanyika. Au namuuliza Jaji Warioba hakunyanyua kinywa kipindi cha serikali ya awamu ya tano tu kwa sababu mtoto wake alikuwa ni mkuu wa wilaya ambaye ni kipi Warioba? Leo anazungumza, lakini yeye siwezi kumshangaa. Ndio maana anasema kwamba mimi ninapoona mtu anakuja kuzungumza masuala ambayo anaenda kuliadhibu taifa letu, na mimi kwa umri huu na nahitaji taifa la amani na utulivu, sipendezwi hata kidogo. Kwa hiyo mimi nasema yoyote atakayejaribu kulichezea taifa letu, mimi nitalala naye mlalo mlalo, kwa kweli sitamwacha salama, kwa sababu hili taifa linatuhitaji sisi tulitumikie, tulifanyie kazi ili liweze kwenda mbele. Kwa hiyo napomuona mtu mstaafu mzee kama yule anahongwa na vijana wadogo wa jambo wale wamekaa pale mbele, wametumia mawakala wa nje wanakuja kuzungumza, lakini niwaambie mkakati wao hao jamaa mawakala wa vyombo vya habari na mawakala wa nje wamepanga hivi eti kabla, kwa sababu Chadema wamestack, yani baada ya matokeo kutangazwa kwamba CCM imepata 98% mpaka 99% ya kura, basi wameamua kwa maksudi mazima eti wamtafute mzee Warioba azungumze, wamwandikie kimemo azungumze, wamaliza hapo wamtafute mzee Butiku naye azungumze, akimaliza hapo wamtafute mzee mmoja anaitwa mzee Kimiti, mzee Kimiti naye azungumze. Baada ya hapo wamtafute mzee Dr. Slaa. Nafikiri Dr. Slaa aliwakatalia kwa sababu Dr. Slaa huwa mara nyingi sio mnafiki, kwa hiyo aliwakatalia kata kata. Kwa hiyo watafute hao viongozi wote wastaafu wa CCM, wa warobu, wawaandikie vimemo ili waongee, ili tu Chadema wapate mwanya wa kutoka na tamko la kamati kuu. Baada ya uchaguzi huu, waandishi wa habari, Chadema imestaki. Imestaki kwa sababu haielewi nini cha kufanya. Na ndio maana inatapatapa leo kuwarobu wakina Jaji Sinde Warioba, inarobu wakina Mzee Butiku, inarobu wakina Kimeti na wengine wengine ambao watarobu ili kuweza kuwasaidia wasonge mbele. Kwa sababu tamko sasa limeshindikana kusomeka. Yaani tamko mpaka sasa hivi limeshindikana kusomeka kwa sababu wanafuta wanaandika, wanafuta wanaandika. Kwa mara ya kwanza Watanzania mmeshuhudia leo Chadema haizungumzi. Kila tukio, matukio madogo tu mnaona Chadema ya kwanza kuzungumza. Matukio madogo tu Chadema itatoa tamko. Lakini leo kwa mara ya kwanza umefanyika uchaguzi, wamepigwa tiktaka, lakini hawajazungumza. Hawajazungumza kwa sababu gani? Na kwa nini kimetokea? Ndio maana nawaambia kwamba leo ukifika vijijini, kule vijijini, ukiangalia madarasa yaliyojengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, madarasa ya vioo, madarasa ya kisasa kwa ajili ya watoto wetu, wananchi wa vijijini wamejibu. Leo mnapoona wananchi wa mjini wanajibu majibu ya kura ambazo zimetokea kwenye serikali za mitaa, ni matokeo ya miundombinu, ni matokeo ya majengo mazuri ya vituo vya afya, ni matokeo ya miundombinu na majengo mazuri ya dispensary, ni matokeo ya elimu, ni matokeo ya msawazo wa madaktari na wahudumu wa afya kwenye sehemu zetu. Lakini pamoja na maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia anayafanya na Tanzania kwa upendo wao wamemuonyesha Dr. Samia na wanataka aendelee kufanya kazi kwa bidii na uaminifu na kwenda mbele, asikatishe tamaa. Na ndio maana wametoa kura nyingi kwa kila mgombea ambaye alipitishwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo tunashuhudia mitaa CCM wamepata mitaa karibia 98% ya Tanzania nzima. Lakini ukienda vijijini huko ni 99%, kwa sababu barabara zile zinajengwa na tasafu, zinajengwa barabara nyingine za moram, nyingine zinajengwa za kokoto, barabara ni nzuri zinapitika. Lakini leo watu wa vijijini wanashuhudia mabwawa yanajengwa. Kwa hiyo leo tunapomuona mzee ambaye amestaafu anahitaji kupumzika, anakula pensheni za serikali, alafu anazungumza, unaanza kujiuliza ni kwa nini. Unajiuliza mara mbili mbili, kwa nini huyu mzee Butiku hajawahi kuzungumza huko nyuma? Kwa sababu huko nyuma wameteua paka watu waliopita majeshini kuingia kwenye siasa, lakini hakuzungumza. Lakini vile vile mzee Warioba pamoja na vyeo vyake hivyo tumeshuhudia alikuwa ujue Warioba. Leo niwaambieni, Warioba mawaziri wakuu wengi wastaafu na waliopo Wote mimi na uwezo siku moja tuandae kipindi niwatajie legacy. Nini wameacha, alama walioacha mawaziri wakuu wastaafu. Tunawajua wakina Sokoine, hayati Sokoine, wakina hayati Ngoe Lowassa, wakina Mzee Sumaye. Tuna legacy zao, acha za rais, legacy za waziri mkuu. Lakini mimi nawaambieni, huyo mnayemuona huyo Jaji Sinde Warioba anatapatapa kwa sababu hana legacy katika taifa hili. Legacy pekee ambaye Jaji Sinde Warioba alitakiwa kuiweka ni kipindi ambacho Jakaya Mrisho Kikwete amemteua kuandika rasimu ya katiba kupitia maoni ya wananchi. Lakini Warioba amepewa adidu za rejea na serikali aende kuandika rasimu ya katiba ambaye itapelekwa bungeni. Yeye kaenda kujifungia, kaandika mambo yake tu. Kaandika mambo yake ambayo leo watu wengine mimi nawashangaga watu wanasifia ile katiba, sijui rasimu ya Warioba. Hamna kitu. Na ndio maana naweza nikawatajia hata vifungu vichache ili muelewe. Pamoja na yeye kupinga muda wote huwa hapendi Wazanzibari, Jaji Sinde Warioba. Na ndio maana muda wote anahangaika na serikali tatu. Lakini mule ndani aliandika eti wimbo wa taifa la Tanzania ufutwe eti kwa sababu uliandikwa sijui na Askofu Mihayo. Hayo ndio maoni ambayo alitoa kwa wananchi kweli. Hayo ndio maoni waliomtuma Jaji Warioba. Lakini Warioba anaenda mbali, anasema eti sikukuu ya mwaka mpya, yani mwaka mpya kesho kutwa hapa, eti hiyo sikukuu ifutwe. Hayo ndio maoni ya wananchi. Lakini Jaji Warioba akaenda mbali kwenye ile rasimu ya katiba, nenda ukasome, eti ameandika kwa sababu kuna siku ya wanawake basi iwepo sikukuu ya wanaume. Yani vitu vya ajabu kabisa. Yani yeye ameenda amejitengenezea kitu ambacho sio maoni ya wananchi, ameyaleta. Ikabidi watu washangae. Haya ndio maoni ya wananchi au maoni yake. Lakini kwa sababu ni mzee wa vimemo na mimi namfahamu, alikuwa anaenda pale. Siku moja niliwahi kwenda kwenye msiba wa kakake Jaji Warioba pale Kimara. Kakake alifariki pale Kimara. Tulikuwepo, alikuja nikiwa bado kijana mbichi mbichi hivi, tukawa tunazungumza naye. Jaji Warioba ukiona mazungumzo yake jameni, hiyo Zanzibari haitaki. Hii muungano Warioba haitaki. Na ndio maana mkiangalia awamu ya 5 hujawahi kumsikia Warioba akizungumza. Awamu ya 5 hajawahi kuzungumza. Lakini leo Jaji Warioba anatoka, anajitokeza, anazungumza. Kwa sababu tu hii awamu inaongozwa na rais kutoka Zanzibar. Hii ni nchi, huu ni muungano. Muungano maana yake ni Tanganyika hiyo na Zanzibar ambayo imetengeneza Tanzania na Zanzibar. Maana yake ni muungano wa nchi huu. Sasa mtu ambaye ni mstaafu, mtu ambaye michakato hii yote ya kuanzisha miungano na kuanzisha vyama hivi ameshuhudia, afu leo anarobiwa na watoto wadogo, watoto wadogo kabisa yani, ambao hawajafika hata miaka 40, anamdanganya kwa mawakala wa nje ambao wana nia mbovu na nia ovu ya serikali yetu, wanataka kuhakikisha Watanzania tunaingia kwenye machafuko. Eti leo anamrobo, anampeleka mzee Warioba, naye anazungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna wakati mwingine huwa nafikiri, nawaza mimi mwenyewe hivi hawa wazee wetu hawa, manake mimi ningekuwa level ya kuwa waziri mkuu mstaafu na makamu wa rais mstaafu, alafu unarobiwa na watoto wadogo, yani ni kitu cha kushangaza. Lakini amezungumza kuhusu machawa. Naomba nimwambie Jaji Warioba, yeye alikuwa chawa wa Nyerere. Tutumie hilo labda neno chawa labda ndio linachanganya tu. Lakini neno chawa ni neno la kawaida tu, tumetumia hivyo. Yaani huyo Jaji Warioba, na nimwambie dunia nzima, dunia nzima hii anaiona, hakuna kitu kitaenda bila chawa. Wafanya biashara wana machawa wao, wanasiasa wana machawa wao, na ndio maana yeye alikuwa chawa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana Nyerere alimteua kuwa waziri mkuu, ni chawa wake, kwa sababu alikuwa muda wote makofi. Wale ambao hawakuwa machawa wa Mwalimu Nyerere tuliona wakina Kambona walikimbia nchi. Tuliona wakina Bibi walikimbia nchi. Tuliwaona wote nikiwaorodhesha hapo walikimbia nchi. Ambao sio machawa walikuwa wanasimamia, yani wanamwambia ukweli. Lakini yeye Jaji Warioba alikuwa muda wote ni chawa, na ndio maana akafanikiwa akaukwaa waziri mkuu, na baadaye akaenda Mzee Mwinyi, baadaye akapewa makamu wa rais. Kwa hiyo leo ninapomuona anazungumza vitu ambavyo vinaweza kuleta athari ya taifa letu, siwezi nikakubali, lazima nizungumze na lazima tuzungumze ukweli. Uchaguzi huu wa serikali ya mtaa ni uchaguzi ambao umeonyesha Watanzania ni nini wanachokitaka na wanamuonyesha rais wao ni nini wanachokitaka. Watanzania wanahitaji maendeleo. Watanzania wanahitaji maisha yao. Leo unataka kuzungumza, unakompea Tanzania na nchi gani?
Unataka kuzungumza uchumi wa Tanzania unakompea na nchi gani? Yaani kuna nchi gani hizi zinazotuzunguka, let's say Malawi, let's say Msumbiji, let's say Uganda, let's say Kenya, ongelea DRC Congo, Somalia, Ethiopia. Ni nchi gani unaikompea uchumi wake na Tanzania? Leo Tanzania kuna vijana wetu waendesha bodaboda wanaishi maisha mazuri tu ya kawaida, wanahitaji kutolewa mzigo wa kiuchumi wafanikiwe kwenda mbele. Kwa leo tunahitaji taifa ambalo lina utulivu, amani, ili wananchi wetu, mamantilie, waendesha bodaboda, wahudumu wa mabaa na vitu kama hivyo waende mbele. Kwa hiyo leo tunapomuona mzee Jaji Sinde Warioba anakaa Msasani, yani yeye hakuwa field. Mbaya zaidi mzee Warioba hakuwa field. Mimi ninayezungumza hapa nilikuwa field. Ndio maana juzi nilikuwa na mada kwenye mtandao mmoja nawaambiaje? Hivi ndugu zangu, mimi nimeenda field kwenye kampeni za CCM. Nimesimama majukwani. Kila kijiji tumepita hadi huku tumeona watu wanavyohamasika namna ya kuchagua Chama cha Mapinduzi. Lakini unaona kwenye kampeni unakutana na watu, mnazungumza, watu wanaelewa sera za Chama cha Mapinduzi, alafu huku pengine vyama vingine vinafanya kampeni, hazina kampeni, hamna mtu anayefanya kampeni, wamekaa wanaokotana huko barabarani. Alafu leo Warioba anazungumzia kweli mtu akuwa field, mtu yuko Msasani, amekaa nyumbani kwake, hana hili wala lile analifanya, alafu anakuja kuzungumzia. Unajua wakati mwingine bahati nzuri nimemsikia kuna muda mwingine amemuuma na kupuliza, baada ya wakati wanamuuliza maswali, unajua wale wangemwacha na kimemo, kosa walichokosea wakaanza kumuuliza maswali. Sasa Warioba kwa sababu yeye mwenyewe aliwaambia kwa jameni sisikii vizuri, jameni sisikii vizuri, jameni sioni vizuri. Sasa mtu kama aoni, mtu kama asikii, si aende nyumbani kwake apumzike tu, alee wajukuu. Sasa asikii vizuri anakuja kuzungumza nini? Lakini amewachana. Hata pamoja na hayo yote, kuna muda amewachana, amesema nilimuuliza kiongozi wa upinzani, alizungumza naye sijui kiongozi gani, atajua mwenyewe. Nafikiri ndio hao wa Chadema. Alizungumza naye kiongozi wa upinzani akamwambia, hivi unaona tathmini mtashinda kwa asilimia ngapi? Yaani waziri mkuu mstaafu analishwa na serikali, anauliza mtashinda kwa asilimia ngapi? Yo kiongozi wa upinzani akamwambia kwa hali ilivyo inaonekana tutapata asilimia 25. Sasa Warioba ajue kwamba hiyo asilimia 25 anayezungumza, maana yake wangekuwa wamesimamisha asilimia 100 ya wagombea, ndio wangepata asilimia 25. Sasa leo watu wamesimamisha chini ya asilimia 40, unategemea wapate asilimia ngapi? Maana yake asilimia 2, asilimia 1, hiyo ni haki yao kabisa ya msingi. Kwa hiyo Jaji Warioba alitakiwa apongeze, sijui ajue hesabu, angepiga hesabu tu ya kawaida angeona kwa kama watu wamesimamisha mitaa 609 kati ya mitaa 4000, utegemea wapate asilimia ngapi? Manake asilimia 25 ya 609 means ni dropping ya asilimia 2. Manake chama ambacho kimejipanga kinafanya kampeni muda wote, kinahangaika, kinatafuta wagombea, kinapita kwenye kabati zake za siasa, leo unaweza kukishindaje? Kwa hiyo ninachosema, Chama cha Mapinduzi kilijiandaa kwa ajili ya uchaguzi na kimejiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 ni kwa sababu wanatekeleza ilani ambayo wametumwa na wananchi. Na viongozi wa serikali ya kijiji, viongozi wa serikali ya mitaa, viongozi wa serikali ya vitongoji ambao wamechaguliwa juzi, wanajua majukumu yao, wanaenda kufanya nini. Na leo mtashuhudia hata hao asilimia 2 waliochaguliwa upande wa upinzani hamna kitu watakachokifanya. Zaidi wataenda kuanzisha migogoro tu. Tuliwapa halmashauri hapa, tuliwapa majiji hapa, tuliwapa manispaa hapa. Muda wote wakawa ni ugomvi, migogoro, mara mahakamani, ili kutengeneza tu mazingira kwamba tunaonewa, tunaonewa. Sasa wananchi wakashtuka wakasema, kumbe tukiwachagua. Mimi nimepita sehemu nyingi sana, wananchi wameshtuka, wananchi hawataki, wananchi wanaona haiwezekani kuchagua vyama ambavyo moja, kila siku ni migogoro, lakini pili, hata kama fanya migogoro, mwisho wa siku wataunga juhudi, watarudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata hawa wenye viti wa serikali za vijiji waliochaguliwa kwa asilimia 2 hao, wenye viti wa mitaa waliochaguliwa asilimia 2, wenye viti wa vitongoji wote hao muda sio mrefu mtaona wanarudi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi wanachoshwa na hali hiyo. Kwa hiyo ninachomwambia mzee Jaji Sinde Warioba, yeye apumzike, mama anaupiga mwingi, anafanya kazi na tunaiona, na wananchi wa Tanzania wanahitaji maendeleo, na maendeleo wanayaona, miundombinu wanaiona, watu wanataka kazi ifanyike na kazi inafanyika.
Watu tunahitaji Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinafanya kazi na kazi inaonekana, wakati vyama vingine vimebaki malalamishi na uongo na kudanganya watu na kutengeneza visa vya uongo kila siku kukicha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Dokta. Oh, asante sana. Nilikuwa nasikiza chombo kimoja cha habari kinaitwa Juhudi Digital. Nimeona walikuwa nyumbani kwa mzee wangu mzee Dr. Slaa. Naomba niwaambieni, nimemsikiza kwa umakini sana, amezungumza tukio leo nipata, na nimwambie Dr. Slaa sasa hivi niko mtaani, ni mzima na naendelea na maisha. Lakini kabla ya kumzungumzia Dr. Slaa, naomba, nimemsikia anasema Yona amekuwa chawa. Sasa Dokta, mzee wangu ulitaka nifanyeje? Kama kwanza nimetekwa mimi, nimepigwa mimi, nimeonewa mimi, na kwenye hicho chama tena hawanitaki. Yaani ni vita. Maana yake nikirudi huko ni vita. Sasa mzee wangu ulitaka mimi nifanyeje? Nimetoka hapo baadaye, labda nikusaidie tu mzee wangu, nilivyotoka hapo, walivyonitimua kule na kuniteka na kuniumiza, nilivyopona niamua kwa moyo mmoja kwenda kuanzisha chama cha ACT Tanzania ambayo sasa hivi ni ACT Wazalendo. Tuenda kukianzisha kile chama makusudi kabisa ambayo unayajua, kwa sababu mule ndani ilikuwa ni uonevu, alafu naibu katibu. Kwa hiyo tukasema tuanzishe chama afu tumuite rafiki yetu ili ajoin. Twenda Morogoro tukaanzisha chama cha ACT Tanzania ambacho kinaonekana sasa hivi ni ACT Wazalendo. Baadaye nikaona vyama hivi ni vile vile, kwa hiyo nikaamua kurudi nyumbani ambapo ni Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nalelewa vizuri. Sema dawa sio mbaya kwa sababu ni neno watu wamezoea kuliita na mtu atafasiri vyovyote, lakini mimi nitaendelea kuunga juhudi na uzalendo wa nchi yangu. Lakini waandishi, leo nataka nimzungumzie Dr. Slaa. Leo niwaambieni Watanzania, na nashangaa sana. Mimi ningekuwa kiongozi wa chama ningemtumia Dr. Slaa. Dr. Slaa ni kiongozi, wala siwadanganyi. Na ninyi mnavyoiona hii Chadema, mnaiona hii, mnaiona imekaa leo mpaka leo haijawahi kuvurugana. Leo mpaka leo mnaona iko strong. Ni watu watatu tu. Waandishi kama hamjui, ni watu watatu tu walioifikisha hiyo Chadema hapo. Wakati wenzetu wakafu wako bize na mapangasha wakiwa bungeni, Chadema ikiwa na wabunge 11, yani wabunge watano wa kuchaguliwa kwenye majimbo, wakina Ndesamburo, wakina Zitto, wakina Dr. Slaa, watano tu wa kuchaguliwa kwenye majimbo na wabunge 6 wa viti maalum mwaka 2005. Lile bunge lile kama mnakumbuka, alikuwa akisimama Zitto moto, akisimama Dr. Slaa BOT moto, Zitto Buzwagi moto, kidogo wanamwachia Halima Mdee kwenye mambo ya ardhi Kigamboni, kukuwa na migogoro sugu moto. Kwa hiyo mwisho wa siku wa Tanzania wakakiingiza kile chama kwenye moyo, na ndio maana kiko kwenye moyo. Kadri muda unavyoenda watu wanatoka wanakiacha kwa sababu ya ujinga ujinga wanaofanya huo. Yaani wamepata wabunge wengi, walipata watu wengi, lakini wakaanza kuvuruga, kutengeneza mikakati ya utekaji, uongo uongo na utapeli. Lakini nawaambieni watu watatu katika watu 11 walichachafya ile bunge. Huyu Dr. Slaa akiwa naibu kambi ya upinzani bungeni. Alikuwa naibu kambi ya upinzani, msemaji wa kambi ya upinzani bungeni naibu. Alikuwa ya huyu jamaa wa CUF huyu sasa hivi alienda ADC, mzee nani Hamad Rashid ndiye alikuwa naibu wake. Walilichachafya lile bunge uchaguzi uliokuja mwaka 2010, Dr. Slaa anagombea urais akaingiza wabunge wengi. Lakini huyu Dr. Slaa mnayemuona ni kiongozi, very smart kiongozi. Huyu mzee ni kiongozi kweli kweli, kwa sababu mimi nimekaa naye, mimi nikiwa mwenyekiti nilianza hizi ngazi za chini sana nikiwa Chadema. Nilianza ngazi ya tawi, nikawa katibu, nikatoka nikawa mwenyekiti wa kata wa Chadema, nikatoka nikawa mwenyekiti wa vijana, nikawa mwenyekiti wa chama kabisa, chama kama mjumbe wa baraza kuu. Nilipofika pale ndio nikagundua uwezo wa huyu mzee. Huyu mzee bana alikuwa anaandika muda wote, anaandika nyaraka kwa ajili ya utendaji kazi ndani ya chama. Leo katibu mkuu alionayo mnamuona muhongo muhongo tapeli tu. Lakini huyu mzee alikuwa muda wote very strict. Siku moja niwape siri, alikuja siku moja ofisini kwangu Temeke. Kulikuwa na mgogoro mkubwa sana Temeke, mkubwa mno.
Manake angekuwa kiongozi mbabaishaji, na hii naomba mumfikishie. Hapo ndio niliona uwezo wa huyu mzee Dr. Slaa. Na ukikutana na viongozi wenye uwezo mkubwa kama huo, lazima ujiulize sana. Alikuja pale ofisini kwetu akaitisha kikao cha kamati ya utendaji. Tukakusanyika mule kuzungumza. Wakati huo viongozi wengi, chama wengi wameshapeleka uongo, umbea makao makuu kumtuhumu mwenyekiti ambaye ni mimi. Wametuhumu sana, wameshasema sana, wamenitukana sana. Ukiwa kiongozi wa ovyo pale pale unachukua maamuzi. Lakini Dr. Slaa aliwasikiliza wale watu kwenye kile kikao mwanzo mpaka mwisho. Hakunipa nafasi ya kuzungumza. Dr. Slaa akasema mwenyekiti wa hapa ni Yona na katibu wake ni huyu na kamati ya utendaji iendelee, nitarudi baada ya wiki mbili. Dr. Slaa akaondoka. Baada ya wiki mbili bwana yule mzee akarudi. Yule mzee alivyorudi, kumbe alikataa maneno ya kusikiliza, kumbe alituma timu zikaja Temeke kuchunguza. Ile timu aliiambia, niambieni kinachoendelea Temeke, niambieni ukweli. Kwa sababu nilichokikuta tu pale, nimekutana na kitu ambacho kwanza viongozi wa pale ni smart. Nimekuta mafaili, kazi imekaa, mambo yanaenda, alafu vijiwe vinajengwa. Kwa nini wamtuhumu? Dr. Slaa akaja na conclusion, nimegundua ninyi ambao mmekaa hapa, kwanza ninyi sio Chadema, nyie ni matapeli, mmekuja kutapeli chama hiki, mmekuja kumtuhumu mtu ambaye anafanya kazi, huyo dokta. Kwa mimi nasema ni kiongozi ambaye kwa tuhuma zile ambazo nilipewa za uongo, lakini mwisho wa siku aliondoka akarudi, afu akasema sasa nawalazimisha. Aliitisha mkutano mkuu, nawalazimisha sasa, sio ni udikteta sasa, mchagueni Yona au mwenyekiti wa wilaya. Nikachaguliwa kwa kishindo pale. Dr. Slaa akaniidhinisha akasema chapa kazi, chapa kazi, nataka uchape kazi. Akasema nimetembea nchi nzima hii, sijakutana na mwenyekiti wetu kama huyu, anafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo yule mzee bana, mimi nasema ni kiongozi. Na ndio maana alipopewa ubalozi nikajua mambo yanaenda. Mimi kwa umri wake, mimi siangalii umri, ni kiongozi ambaye kwanza hapendi kusikiliza umbea. Yeye ni kiongozi hasa, ni kiongozi ambaye hana kukurupuka, sio mkurupukaji. Ni kiongozi ambaye haropoki. Ni kiongozi ambaye anataka utafiti, wala sio utani. Na ndio maana kwa akija, ukienda ofisini kwake, Yona nikienda ofisini, lazima ujipange. Siku moja tuenda na jamaa mmoja, yeye amekaa sana, yani ameshika sana kwenye chama hiki, amekaa mno, hajui maana ya chama. Na tufika pale, Dr. Slaa akatuuliza swali moja, hivi mnataka niwasikilize ninyi au nimsikilize waziri mkuu? Yule jamaa alibutwa. Mimi nikamjibu msikilize waziri mkuu kwanza. Akasema asante, nenda. Yule jamaa akaniuliza sana, msikilizaje waziri mkuu? Sasa nikamwambia wewe, yule ni waziri mkuu wa nchi, ndio anapatia data hapo hapo, na huyu ni katibu mkuu wa chama taifa, lazima apate data ambazo anakwenda kuzungumzia taifa letu. Kwa hiyo mimi nasema tumekaa naye kwenye kampeni sehemu nyingi, tumezungumza mikutano ya hadhara. Ni mzee ambaye analipenda taifa. Japo kuna muda anataka kuingia, wanataka kumuingiza kingi, lakini mzee anatoka. Anataka kuingia kingi, anatoka. Lakini mzee ambaye amekuwa katibu mkuu wetu, amefanya kazi ya kutunganisha, amefanya kazi ya kuhakikisha hata kama wewe ni kiongozi, lazima wale viongozi wa chini yako ambao ni wakubwa. Kwa mfano wewe ni mwenyekiti wa Chadema wilaya, huwezi kumuignore mkuu wa wilaya, huwezi kumuignore mkuu wa mkoa. Lazima uwasikilize na upate mbinu na uwasikilize viongozi wa CCM wana upenyo gani ambao unaweza kupita na ukatoa sera ambazo zinaweza kuwafikia wananchi wa kawaida na kaweza kukiunga mkono Chadema. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye mimi namkumbuka, tumefanya naye kazi. Kwa hiyo leo ni kusikiza kwenye digital nikamkumbuka mzee wangu, lakini namwambia mimi bado niko salama, ameniita chawa. Sasa alitakiwa nifanyeje? Alitakiwa nifanyeje? Lazima, kwa sababu siasa iko kwenye moyo wangu, nahitaji kufanya siasa, nahitaji kufanya siasa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, kuhakikisha tunaweza wananchi wetu ukweli, kuhakikisha tuna ustawi wa jamii yetu unaenda vizuri na kuwaeleza nini kinafanyika. Nikaona sehemu nzuri ambaye haina kelele, ambaye haina majigambo, ambaye tunahitaji kulipeleka taifa mbele, kwa sababu tutashirikiana na hivyo vyama, ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko huku nafanya kazi. Na hata hao wengine tunafanya nao kazi wako huku, hawapo, ofisi hawana, lakini maisha yanaenda. Lakini naamini chini ya uongozi wake leo tungekuwa mbali.
Chini ya uongozi wa Dr. Slaa alichokuwa anakifanya tulipokuwa tumefika. Leo vile vijiwe vyote, matawi yote hamna. Nimwambie leo amekaa nyumbani kwake, leo hamna kitu chochote kinachoendelea huku mtaani. Leo tu wamekuwa jamaa wale wana katibu mkuu, amekuwa mtu wa vioja, yeye ndiye anatangaza mauaji, yeye ndiye anatangaza utekaji, yeye ndiye wa kwanza kuzungumza vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasema Mzee Slaa nipo na Mungu anasaidia na kazi zinaendelea, nafanya siasa, lakini uchawa kila mtu ni chawa tu. Hata Dr. Slaa yawezekana huko nyuma ulikuwa chawa mpaka ukawa katibu mkuu bana. Kwa hiyo uchawi sio shida. Mimi sidhani kama uchawa ni shida sana. Mtu hata akiniita chawa nitaendelea kuwa chawa, na lakini nitaendelea kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha.